Polisi mkoani Morogoro inamshikilia mkurugenzi wa kampuni ya ulinzi ya Kunguge Security Guard pamoja na walinzi wawili wa kampuni hiyo baada ya kukutwa wameweka magogo ya miti kwenye mifuko ya kuwekea bunduki iliyochongwa mithili ya silaha aina ya shotgun ambayo hutumika kwenye ulinzi. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Leonard Paul amewataja waliokamatwa kuwa ni Mohamed Pandu mwenye miaka 20, Hemedi Juma mwenye miaka 22, wote wakazi wa Nunge mjini Morogoro, pamoja na mkurugenzi wa kampuni hiyo Shomari Kunguge, mkazi wa uwanja wa ndege. Kasilda Mgeni Mlimila ana taarifa ifuatayo.
Jeshi la polisi linaeleza kuwakamata awali walinzi hao wawili wa kampuni hiyo waliokuwa wakitokea kwenye lindo katika shule ya msingi Nguzo, ambao walionekana kubeba silaha na kuziweka kwenye mfuko wa nguo. Kamanda Paul anasema kutokana na jeshi hilo kuwa kwenye operesheni ya ukaguzi wa silaha, waliamua kuwakagua walinzi hao na kubaini hawakuwa wamebeba silaha bali magogo ya miti.
Kwa hiyo wanapokwenda kulinda, ina maana wanaingia kwenye lindo wakiwa wameweka ndani ya. Tulimtafuta mkurugenzi wa kampuni hiyo ambaye ni Shomari Ramadhani, naye alikubali kwamba amefanya hivyo kwa sababu ya kujipatia kipato. Kwa maana hiyo tunaendelea kufuatilia kwa maana ya walinzi hao wawili pamoja na mmiliki wa kampuni, na inavyoonekana kwamba kwenye malindo ambayo alisema na bunduki, kumbe anatumia miti, analipwa hela zaidi kuliko malindo ya kawaida.
Aidha, katika tukio jingine lililotokea jana, watu wawili wanashikiliwa na polisi kwa kosa la kuvunja nyumba na kutaka kuiba huko eneo la Kola katika manispaa ya Morogoro.
Chuma hiki kama mnavyokiona kinatumika kama umelala, hata kama ukuta ni mgumu namna gani, unaona wanavunja kwenye ukuta, na hata nondo ukiangalia wanaweza kuvunja nondo. Watuhumiwa wawili wamekamatwa wakiwa wamekwisha ingia kwenye nyumba, kwa sababu polisi waliwahi. Ashiri Hamad miaka 20, mkazi wa Mji Mpya, na Omari Ali miaka 26, mkazi wa Changani. Lakini wanachokifanya hawa walikuwa na pikipiki. Pikipiki unayoiona hapo ni TZ 228.
Polisi inaendelea kuwahoji watuhumiwa wa makosa hayo ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Kasilda Mgeni Mlimila, Star TV.